Imegundulika kuwa mitambo iliyotengenezwa nchini China inasafirishwa kwa siri kupitia kampuni hewa kwenda kwa mtengenezaji wa ndege zisizo na rubani, yani drone, wa serikali ya Urusi, ikiorodheshwa kama bidhaa za kupoza mitambo viwandani ili kukwepa kugundulika baada ya vikwazo vya nchi za Magharibi, kwa mujibu wa maafisa watatu wa usalama wa Ulaya na nyaraka zilizoangaliwa na shirika la habari la Reuters. Usafirishaji huo unaiwezesha kampuni ya kutengeneza silaha ya Urusi IEMZ Kupol kuongeza uzalishaji wa ndege za mashambulizi aina ya Garpia-A1 licha ya vikwazo vya Marekani na Umoja wa Ulaya vilivyowekwa Oktoba ili kuvuruga mnyororo wake wa usambazaji. Hii ni kulingana na vyanzo hivyo na nyaraka ambazo ni pamoja na mikataba Ankara na nyaraka za forodha. Nyaraka za ndani za Kupol zilizoangaliwa na Reuters zinaonyesha kuwa kampuni hiyo ilisaini mkataba na Wizara ya Ulinzi ya Urusi kutengeneza zaidi ya ndege 6,000 za Garpia mwaka huu ikilinganishwa na 2,000 mwaka 2024. Nyaraka hizo zinasema zaidi ya ndege 1,500 tayari zilikuwa zimekabidhiwa kufikia mwezi Aprili. Ndege za Garpia za masafa marefu zinatumiwa kushambulia maeneo ya kiraia na ya kijeshi ndani kabisa ya eneo la Ukraine, huku takribani 500 zikitumika na Urusi kila mwezi, kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la kijasusi la jeshi la Ukraine. Maafisa wa usalama wa Ulaya waliomba kutotajwa majina yao wala mashirika yao kwa sababu ya unyeti wa taarifa hizo. Pia waliomba baadhi ya maelezo maalum kwenye nyaraka kama tarehe na gharama za mikataba yasitajwe. Mwezi Septemba, shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa Kupol ilikuwa inazalisha ndege za Garpia kwa kutumia teknolojia kutoka China, ikiwamo injini aina ya L550E zinazotengenezwa na kampuni ya Xiamen Limbach Aviation Engine Company. Mwezi mmoja baadaye, Umoja wa Ulaya na Marekani waliiwekea vikwazo kampuni hiyo na zingine zinazohusika na uzalishaji wa ndege hizo. Baada ya vikwazo hivyo, kampuni mpya kutoka China iitwayo Beijing Xiao International Technology and Trade ilianzisha kusambaza injini za L550E kwa Kupol, kwa mujibu wa Ankara, barua ya ndani ya Kupol na nyaraka za usafirishaji zilizoonwa na shirika la habari la Reuters. Ongezeko la uzalishaji wa Garpia pamoja na kampuni mpya zinazotoa vipuri vya ndege hizo limefichuliwa kwa mara ya kwanza na shirika la Reuters. Hata hivyo, haijabainika ni kwa namna gani kampuni ya Xiao ilipata injini kutoka kwa mtengenezaji wake wa Xiamen Limbach. Kampuni ya Xiamen haikujibu maombi ya shirika la habari la Reuters. IEMZ Kupol, Wizara ya Biashara na Viwanda ya Urusi pamoja na Wizara ya Ulinzi pia hawakujibu maombi ya Reuters. Wakati huo huo, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisafiri kwenda China kwa ajili ya mkutano na Rais wa Uchina Xi Jinping na Waziri Mkuu Li Qiang siku ya jana Alhamisi, katikati ya mvutano kuhusu uungwaji mkono wa China kwa juhudi za vita vya Urusi. Mwakilishi mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alimwambia waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi tarehe 2 Julai kuwa msaada wa kampuni za China kwa Urusi katika vita hivyo ni tishio kwa usalama wa Ulaya, na akaitaka China kusitisha biashara inayosaidia mashine za kijeshi za Urusi. Kwingineko pia, kampuni moja ya India nayo imegundulika kuwa ilisafirisha kemikali ya kulipuka yenye thamani ya dola milioni 1.4 kwenda Urusi mwezi Disemba, kulingana na takwimu za forodha za India zilizoonwa na shirika la habari ya Reuters, licha ya vitisho vya Marekani vya kuiwekea vikwazo taasisi yoyote inayosaidia juhudi za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Mojawapo ya kampuni za Urusi zilizoonyeshwa kupokea kemikali hiyo inajulikana kama HMX ama Octogen ni mtengenezaji wa vilipuzi Promsitez, ambayo afisa kutoka idara ya usalama ya Ukraine SBU alisema ina uhusiano na jeshi la Moscow. Afisa huyo alisema Ukraine ilizindua shambulio la droni mwezi Aprili dhidi ya viwanda vilivyomilikiwa na Promsitez. Kampuni nyingine ya Urusi ni tawi la kampuni ya Kihispania ya vilipuzi itwayo Maxam, ambayo yenyewe inadhibitiwa na kampuni ya uwekezaji binafsi ya Marekani yenye makao yake makuu jijini New York inayoitwa Ron Capital. Serikali ya Marekani imetambua HMX kama muhimu kwa juhudi za vita vya Urusi na imeonya taasisi za kifedha dhidi ya kusaidia mauzo yoyote ya kemikali hiyo kwenda Moscow. Kwa mujibu wa kituo cha habari za kiufundi cha ulinzi cha Pentagon na programu nyingine za utafiti wa ulinzi, HMX hutumika sana katika vichwa vya makombora na torpedo, mitambo ya roketi, makombora yanayolipuka na vilipuzi vya kisasa vinavyoungwa kwa plastiki. Uuzaji wa HMX kwa kampuni za Urusi haujawahi kuripotiwa kabla. Watengenezaji wa zana za ulinzi wa Urusi wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kwa miaka kadhaa ili kuendeleza vita vya Rais Vladimir Putin wa Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo viliongezeka baada ya uvamizi wa moja kwa moja mwaka 2022. India ambayo hivi karibuni imezidi kuimarisha uhusiano na Marekani kama njia ya kuzuia ushawishi wa China unaokua, haijavunja uhusiano wake wa muda mrefu wa kijeshi na kiuchumi na Urusi. Biashara ya India na Urusi, hasa ununuzi wake wa mafuta kutoka Urusi, umeendelea kuwa imara licha ya mataifa ya Magharibi kujaribu kudhoofisha uchumi wa kivita wa Urusi kupitia vikwazo. Hii ni Msasa Media. Kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.